Naelekea katika hospitali ya Royal na tatizo la moyo na kliniki yangu hapa. Kwa bahati mbaya ninachokutana Bwiru hapa, barabara zote zimefungwa, wameweka ribodi, maskari wametanda. Sasa tuelewi hii nchi tunakwenda wapi? Sababu kama imefika mahali sasa hata sisi ambao tuna shida za kiafya tunazuiliwa bila sababu yoyote, bila kuambiwa chochote kile. Kwa kweli ni hali ambayo inatisha na huzunisha. Katika eneo hili la Kona Bwiru hapa kuna mamalishe ambao shughuli zao ni kuuza vyakula kwa ajili ya kuhudumia watu wanaokuwa katika maeneo haya. Lakini mbali na hivyo pia kuna watu wanaotoa huduma za bodaboda, taxi. Hawa wote leo ina maana kwamba wako kizuizini. Hatuelewi kwamba ni hali ya hatari imetangazwa katika jiji la Mwanza au ni kitu gani kinachoendelea. Nitoe rai tu kwa viongozi wetu. Nchi hii ni yetu wote. Nchi hii sio ya mtu. Nchi hii ni ya dola. Hata ndugu zetu wa vyombo vya dola wafanye kazi kwa kuzingatia misingi ya sheria na haki za binadamu.
Sasa hivi kuna viongozi ambao wamekamatwa. Kwa mfano, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa Mheshimiwa John Justin Pambalu amekamatwa, mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa Mheshimiwa Heche naye amekamatwa na baadhi ya viongozi wengine, lakini bila kumsahau mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa Mheshimiwa Philemon Mbowe amekamatwa pia, mpaka sasa hivi hatujui alipo amepelekwa wapi. Japo jitihada za kumtafuta, tunazunguka vituo vyote vya polisi hapa Nyamagana na Ilemela, tunaambiwa hayupo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Kimsingi tunaomba serikali iangalie namna ambavyo inaweza ikafanya tukawa watu wa moja katika nchi yetu, tofauti na jinsi ambavyo serikali inatuchukulia sisi kama wapinzani.
Kwa kweli siku ya leo hali ni mbaya kwa kweli. Toka asubuhi nimefika hapa saa 12, huwa nawahi wateja wangu wale wa asubuhi. Lakini toka nimefika hata 1000 sijauza, hakuna mtu wa kununua biashara. Watu kila wakipita wanaambiwa warudi, warudi, kuna hatari. Sasa tunajiuliza kuna hatari gani? Wasema hamna, mrudini. Sasa tumebaki kushangaa. Biashara leo sifanyi, hatufanyi biashara. Yaani kwa kweli sijui leo, sijui nitaishije tu mimi.
Ulitegemea ukiamka asubuhi utakuta hali kama hii kweli?
Sikutegemea tena, kama ningekuwa najua hali itakuwa hivi nisingehangaika hata kuandaa biashara. Sasa ile nafika tu naambiwa wateja wakisimama ondokeni, kama unanunua ununua, kama ununui ondoka uende. Sasa tumebaki kushangaa, hatujui ni nini tatizo, ni nini, hatuelewi.
Lakini kwa mazingira ya leo watoto wanajua mama ameenda kazini, akirudi atarudi na chochote, na hali iko hivi mpaka sasa hivi labda umeshauza.
Tangia hapo watoto sijauza, nimeshauza 500 tu, karanga ndio hizo hapo kwenye mfuko zimejaa. Najiuliza nifanyeje? Nifunge tu niende nyumbani na watoto wanajua nimekuja kwenye biashara. Sasa siku ya leo kwa kweli sijui nitakavyoishi mimi na wanangu leo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.